Walimu wako nambari iko juu, zingine iko chini, lakini kwa kama kufikia kesho, kesho kutwa walimu watakuwa wamefika kwa namba ambayo inahitajika, na pia wanafunzi pia watakuwa wamefika. Jambo kama hili likifanyika, shule zikifunguliwa, hawaji tu wanafunzi wote kwa wakati mmoja. Hata nakumbuka wakati tulifungua shule baada ya COVID-19, ilikuwa ni trooping back slowly. Hata hapa itakuwa namna hiyo, maana wale wataenda shule waone imekuwa mzuri, wanasoma, the following day inaongezeka namna hiyo. Niko na hapa pia Friday shule zitakuwa ziko fully on. Fanyika inaanza kudhuru kuathiri sehemu zingine ambazo pia hata ziko ndani ya mambo haya. Olmoran shule moja hiyo haikuathirika vyovyote, lakini wanafunzi walitoka shule tu, maana wanaona wengine wanacheza pale kwa center, maana iko mbali na center, so wanafunzi wengi wakatoka, na wazazi wao pia wanapata pia kwa soko wanapata mambo ya chakula, ndio maana pia nini kwenda kwa shule inakuwa ni challenge. So vile nimesema, tukianza kuaddress mambo ugawaji wa chakula vizuri na kudistribute askari vizuri, hii mambo in the course of this week watoto watakuwa wamerudi kwa shule. Na tumehakikishia kwamba kuna usalama wa kutosha, na wenyewe hata pia wanaona kwamba tuko na usalama wa kutosha. Hapa ardhini tuna askari wanakuta wanapiga doria, wanatembea kwa miguu. Angani nimeona ndege na inapiga namna hii, inazunguka namna hii kiangalia. So hii dunia iko sawa sawa, hakuna hali ya wasiwasi.
2023, we shall be having two sets of those transitions, those who are having transiting from grade 6 to grade 7, joining junior secondary, and those who will be going to Form 1 in the current system. Nobody seems to be talking about it currently, but it is going to be an issue. Now, what is going to happen and what has already happened is that we have 100% transition. Alliance High School was not prepared that when Kenya has a policy of 100% transition, then they will be expecting 800 Form 1s. Are you getting this bit? And that one has made so many students to lose even chances in such schools because they cannot go there, they cannot pay. But if we made our schools local and day schools, for example, we will be solving some problems which are also very necessary. For example, those students who are in grade 7 and grade 8, they are still very young to be subjected to moving to very low, staying away from their parents. So you are going to add a lot of work to the teachers. Are you seeing that thing? Yet the children are also going to miss the comfort of their families.